Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hii hapa ni SnS. Karibu tena kutazama interview nyingine. Utaratibu ni ule ule kama tulivyoenda mwaka 2022, 2023. Hapo kwenye sehemu ya comments, niambie unatazama interview ikiwa nchi gani? Tunafahamu duniani kote tupo, uko Marekani, Canada, Finland, Saudi Arabia, Argentina, nchi yoyote ile, Tanzania pia mkoa gani? Nitaenjoy sana kusoma comment yako hapo chini ukinieleza unatazama interview ikiwa wapi. Leo niko na NINO, talenti mpya kabisa kutoka Tandahimba. Amekuwepo akifanya muziki kwa muda, lakini maybe inawezekana hujawahi kumsikia wala hujawahi kumfahamu. So leo kwa mara ya kwanza hapo utamsikia SnS. Tutapiga naye story na ngoma yake moja kali sana inaitwa Bado Natafuta. Nimekuwekea link hapo kwenye description ukaisikiliza na kutazama video, kwa sababu imetoka video moja kwa moja, ukaona hicho ambacho nakisema humu ndani. Jamaa ni mwandishi mzuri sana, lakini pia ana melody kali sana, na mimi pia nafurahi kuwa naye leo hapa.
NINO 2020 atakuwa superstar Konde Boy mwingine. Lazima Tandahimba tuwe na kina Konde Boy wengi, si ndio? Siwezi kuwa mimi peke yangu, lazima tuwe wengi, si ndio? Vipi ikitokea mfano siku mimi naumwa tuna show hapa itakuwaje? Lazima waje kina NINO wawakilishe, si ndio? Make some noise for NINO.
Inakuwaje mzee?
Bwana fresh kama kawa.
Shwari eh?
Alhamdulillah.
Wakati unaingia hapa nikakwambia unafanya mziki mkubwa sana.
Yeah.
Yaani nilikuwa nasikiza ngoma zako nikapata picha tu, labda tu watu bado hawajapata nafasi ya kukusikia, lakini mziki ambao tayari unaweza ukafanya vizuri kabisa kwenye soko.
Ndio. Nashukuru sana baba.
Umeanza kufanya mziki kipindi gani? Mwaka gani tuseme?
Well, nimeanza kufanya muziki tangu 2010 niko form 1.
Okay.
Yes, kwa hiyo still bado tulikuwa tunaendelea kutafuta, bado tunatafuta. Kwa hiyo kitu ambacho tuna plan kukipata bado hatujakifikia.
Okay.
Ila nasema nashukuru Mungu tulipofikia pia sio pabaya, kwa sababu yes, kila siku tunahangaika kupambana kutafuta ugali.
Sio pabaya.
Yes, kwa hiyo yeah, ndo nyumbani kabisa nilipozaliwa.
Tandahimba ndo nyumbani? Hivi Tandahimba iko Mtwara, Malindi?
Iko Mtwara.
Ah, Mtwara.
Ndio.
Okay. Nimeangalia pia video yako Bado Natafuta.
Yeah.
Mwanzoni kabisa umeweka clip ya Harmonize ya wimbo wake Never Give Up, lakini pia umeweka clip wa sekunde chache za moja ya video zake akiwa anatumbuiza, lakini pia kwenye video yako hiyo Bado Natafuta, mwishoni kabla ngoma haijaisha namsikia Harmonize kwenye moja ya show, ilikuwa ni Tandahimba nafikiri.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Alikuwa anakupa shavu akasema the new king Tandahimba NINO na nini.
Yes. Yeah.
Historia hiyo na Harmonize kukutana na kukufahamu imekujaje?
Well, ile ilikuwa ni Harmonize Carnival ambayo ilifanyika 2019 kwenda 2020, ilifanyika Tandahimba, uwanja wa Majaliwa Stadium.
Okay.
Kwa hiyo alivutiwa na performance yangu, akasema yeah, alivyofanya performance yake baadaye akasema I mean, 2020 NINO atakuwa superstar Konde Boy mwingine. Kwa hiyo ilikuwa ni blessings kwangu. Kwa hiyo ilitokana na performance yangu, alipenda kitu ambacho nimeifanya, ndipo akatoa ahadi ya namna hiyo.
Okay.
Yeah.
Baada ya pale mlipata time ya kuzungumza?
Yeah, nilipata time ya kuzungumza naye tukiwa backstage, akaniambia nichukue namba ya manager. Obviously manager nilikuwa na namba yake tangu muda.
Okay.
Kwa hiyo ikawa ni kitu, yes, ni kitu chepesi.
Chopa.
Kwa hiyo akanielekeza kwamba kesho kutwa afanye anachoweza kufanya ili uweze kufanyaje kufika mjini. Sasa basi hamna shida. So wazazi wakani arrange nikafika mjini. Yes, nikafika KONDE GANG, yeah.
Baada ya kufika KONDE GANG ilikuwaje? Nini kilifuata baada ya hapo?
Well, ni recording nyimbo ya kwanza, nilikuwa nyimbo ya kwanza, lakini nyimbo ya pili sikuwahi kurekodi kwa sababu ilibidi nifanye na producer mwingine.
Okay.
Yes, lakini kwa wakati ule nilikuwa simpati kwa muda. Nikamrudia manager nikamwelekeza, akaniambia yuko tuko na changamoto kidogo kikazi baina ya huyo producer ambaye inabidi tufanye naye kazi nyingine.
Oh.
Kwa hiyo itakapofikia tamati ya kuonekana kila kitu kipo sawa, tutakucheck then utarekodi nyimbo nyingine. Kwa hiyo nikawa nasubiria muda mrefu, lakini sikuweza kufanya tena kazi na ule producer.
Okay.
Yes, sikuweza kufanya naye tena, ila nikapewa muda wa kusikilizia nikiwa nyumbani. Wakati kulikuwa na ile wana movement zao zile za shows hapa na pale. Yes, kinywaji fulani sasa kukitaja. Yes, kwa hiyo ikawa akaniambia tukirudi Mwanza nitakucheki nikirudi.
Okay.
Basi overrudi akanicheki, akanielekeza kwamba NINO kitu ambacho kilichokuwa hapa, alini text kwa message. Akaniambia Harmonize hakuwa na lengo la kusema kusign moja kwa moja kwenye lebo ya KONDE GANG kama labda wewe unavyofikiria, no?
Yeah. Wewe mwanzoni ulikuwa unadhani kabisa jamaa anataka kunipa shavu la mimi kuwa msanii wake.
Yes, yeah, kabisa kabisa kabisa.
Okay.
Nadhani hata macho na masikio kila mtu ambaye alikuwepo ile siku kabisa alishakuwa na ile focus ya kwamba NINO tayari yuko chini ya Harmonize, yupo KONDE GANG.
Okay.
Kwa hiyo alinielekeza vile, nikasema sawa, na umeniambia kwamba nifanye tamati kufika ofisini. Kwa hiyo nisiwe nafika kabisa au ninafika Akasema ofisini usifike kabisa. Kwa hiyo jipambanie kama ulivyokuwa unafanya tu mwanzo.
Okay.
Yes, hii nyimbo ambayo umefanya ya kwanza kisha mixing tutakutumia. Nikasema sawa, lakini nilikuwa disappointed for sure. Unajua Konde Gang label kubwa of course, na kila mtu ana dream ya kuwepo pale kwa sababu ana wish kufanya kazi zilizoonekana na Watanzania na dunia nzima.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni bahati, lakini haikuwa bahati nzuri, ilikuwa ni bahati mbaya.
Mbaya.
Yes, kwa hiyo mimi nikarejea nyumbani nikaongea na mzee wangu akaniambia hapana, Dar es Salaam hapa nilikuwa nakaa Kigamboni mdogo.
Tandahimba hiyo. Okay.
Akaniambia safari ya mafanikio ipo hivyo. Kwa hiyo sisi kama kila ambacho unahisi kitanyoka kitakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo hizo ni changamoto katika maisha na unapaswa kuziface. Kwa hiyo nilikuwa disappointed kwa mara ya kwanza, lakini baadaye nikawa niko vizuri.
Okay.
Na hii ilitokana na maneno ya mzee wangu, lakini pia nilikubali kila kitu ambacho nimeambiwa. Kwa hiyo nikaomba interviews na sehemu tofauti baada ya kulisikia ile jambo, lakini sikuwahi kuongea kitu chochote na sikuzungumza chochote kwa ubaya, kwa sababu yes, yeye Harmonize ndo ambaye ana kila niseme yeye ndo mtu ambaye anaweza kumwambia huyu naweza nikamsaini msanii au nisimsaini.
Okay.
Kwa hiyo yale maneno kutoka kwa manager mimi nilijua kabisa direct ametoka pia kwa Harmonize, kwa sababu ni manager yake, sio?
Kwa Harmonize, yeah.
So nikasema it's okay, sikutengeneza chuki ya namna yoyote kwa Konde Gang wala kwa manager wala kwa brother Harmonize again, lakini nikaendelea kujipambania kama nilivyoniambia nipambane.
Okay.
Yes, kwa hiyo ndio hivyo nikaendelea kupambana na ile nyimbo bado natafuta, nimefanya muda mrefu sana. Yes, nifanya muda mrefu audio, lakini watu wakanishauri nifanye na video.
Okay. So kipindi ambapo Harmonize anakuambia chukua namba ya meneja njoo Konde, hakusema moja kwa moja anakuita kwa sababu gani?
Yes. Yeah. Yeah. No, hakusema moja kwa moja, alisema tu njoo ufanye kazi, right?
Okay, kwa maana okay, kuja kurekod na nini?
Yeah, I don't know sasa kufanya kazi kwa mtindo gani.
Kauli tu kufanya kazi, ila haukufahamu ni kwa mtindo gani.
Yes. Yeah. Kwa hiyo kufanya kazi.
So matarajio yako yalikuwa maybe utakuwa signed.
Yeah, kabisa.
Okay.
Na nadhani hata kwenye masikio ya watu wote ambao walikuwa pale walihisi hicho kitu.
Aliongea live kwenye jukwaa?
Yes, kwenye jukwaa moja kwa moja.
Okay.
Yeah.
Wow.
Yeah.
So nini unafikiri kilitokea kilichofanya pengine abadilishe maamuzi? Kama aliweza kukuita ukafika mpaka ofisini na ukapewa mpaka producer kufanya naye kazi, ilikuwaje? Nini kilitokea?
Kama mwenye before nilisema sijaweka chuki kwa mtu yeyote kwa maana moja. Mimi nilipofika Dar es Salaam Harmonize sikuonana naye.
Kabisa.
Sikuonana naye tena. Nilikuwa naripoti tu kazini, mimi pale ofisini Konde Gang. Basi naripoti. Siku moja tu nilikuwa nafanya vocals, nilikuwa na Ibrahim bro. Kawa naimba, akatokea, nani Ibra? Akasema hapana mimi NINO. Ah, vipi shwari? Yuko wapi? Akamwambia ameagizwa nje hapo. Okay sawa, akarudi ndani. Kwa hiyo sikuonana naye.
Oh.
Kuonana si unajua inabidi muwe na contact tena upya kwamba yes umefika kuna hiki na hiki na hiki, umefanya nini mpaka muda huu. Sikuwa nao muda wa kukaa naye tena mezani. That's why siwezi kuweka chuki kwa mtu yoyote, kwa sababu maamuzi ambayo yamefanyika pale ni maamuzi ya kiofisi.
Okay.
Na mimi sikuwahi labda kufanya kitendo ambacho labda kilimkwaza mtu yoyote. Nilikuwa mtu ambaye anafika ofisini, gonga geti, naingia ndani, alijafunguliwa anatulia, alikifunguliwa anaingia ndani hivyo. Kwa hiyo huo ulikuwa mchakato wangu wa kila siku.
Okay.
Natoka Kigamboni asubuhi mapema saa 2 saa 1 niko Sinza.
Okay.
Nafika ofisini nafanya shughuli ambazo ziko pale ndogo ndogo tu, labda kama ni usafi na nini, normal, yes, kwa sababu mimi mwenyewe nimekuzwa katika mazingira hayo ya kusaidia kazi hapa na pale ninapokuwa na watu wageni na vitu tofauti tofauti namna hiyo. Kwa hiyo ilikuwa tu kama ni shughuli zangu za kawaida tu za kila siku. Yes, kwa hiyo yes, still my family.
So kama unavyosema kwa wewe hujaichukulia kwa ubaya, kwa sababu hata pia walikuita tu, hawakukupa ahadi zozote zile kwamba watakusign wala nini, ila ndio hivyo, mwisho siku kaambiwa kwamba hawana plan na wewe.
Yeah. Yeah. Ndio. Kabisa, yeah.
Nataka kuelewa mapokeo hiyo kitu kwa mara ya kwanza unaambiwa ili ku affect kiasi gani, kwa sababu naelewa pia unavyoingia kwenye maeneo kama yale na wewe ndo unapambana kutoka, unakuwa na matarajio makubwa sana, tayari ushaanza kuipicture career yako labda itakuwaje baada tu, unajua kuna ile feeling ya kujiona kama upo Konde Gang tayari.
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Ilikuwaje hicho kipindi kwako?
Bro, naweza nikasema nilikuwa disappointed sana. Yani sikuwa na furaha kwa kweli, kwa sababu it was my dream pia kuwepo pale. Na sio kwa lebo ile tu, lebo nyingine nyingi zipo tofauti tofauti.
Okay.
Kwa na wish kuwepo sehemu kama hizo, moja ya sehemu kama hizo. Kwa hiyo ilivyokuja lile, kwangu mimi mapokeo yangu yalikuwa ni makubwa. Nilipokea kwa bashasha, lakini haikuwa riziki. Lakini sisi tunaposema tofauti tofauti, sometimes unaona kama nasapotiwa na upande mwingine, watu wanachanganya matukio.
Okay.
Dogo, kwa nini amemweka Harmonize kwenye video? Sikuwa na nini? Lengo langu mimi la kumweka clip yake Harmonize akiwa anani promise, Nilimwambia director Chino ambaye amenishoot, nilimwambia hiki kipande akiweke pale sehemu ambapo nimesema kwamba ndugu na majirani wameprove NINO najua kuimba, ndio aichomeke ile clip.
Okay.
Lakini director kila mtu ana kazi yake, kwa hiyo mimi siwezi kumpangia ichomeke wapi ile clip.
Yeah. Okay.
Akaitika sawa, haina shida, lakini video imekuja kutoka, akaniambia bwana, mimi video nakusurprise, sitaki nikuonyeshe tena, kwa sababu siku ambayo anapanga zile clip, anafanya arrangement ya kwanza nilikuwepo. Akaniambia final sikuonyeshi, utaona tu ipo YouTube, ipo hivi na hivi na hivi, lakini mimi nimefanya kitu kizuri. Katokea lile siwezi kuishusha nyimbo tena, lakini nimetokana na kile kipande ambacho kimechomekwa na maneno ya nyuma kile kipande, ndio watu wanachanganya pale story kwamba kwa nini umeweka vile, sio record label hewa sio nini.
Oh.
No, sikumaanisha hivyo kwamba record label hewa ni KONDE GANG, kwa sababu siwezi kuwatusi, kwa sababu pia ni familia yangu, unajua watu wangu wa kusini pia ndugu zangu.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kutengeneza chuki. Hiko ndio kitu ambacho mimi Mungu kaninyima katika nafsi yangu, kutengeneza chuki kwa mtu yoyote au kwenye mafanikio ya mtu yoyote, kwa sababu napenda kuona sisi wenyewe tunafanikiwa na mtu mwingine pia anafanikiwa.
Okay.
Yes sir.
Umewataja WCB pia kwenye ngoma yako.
Yeah.
Kuna sehemu nimeona umezungumza kuhusu masuala ya label. Wameingiaje hapo? I mean record label.
Record label sikutaja mtu yoyote.
Okay. Okay.
Na sikutaja, ni sikumention kwamba record label ya WCB au KONDE GANG au sikutaja au King Music au whatever, no, sikutaja.
Kuna sehemu unasema nimegonga mageti mengi sana, something like that, kwamba milango mingi umefungiwa na record label, vitu kama hizo.
Yeah, lakini sikumaanisha kwamba ni sikusema direct kwamba record label fulani. Yes, ni pia katika uandishi, ni uandishi tu kwa sababu kazi ya sanaa ni pana.
Okay.
Yes, na uwanja mpana. Kwa kwangu mimi sikutaja mtu eneo yoyote pale. Yes, kwa sababu hata wao WCB wanasema pia alhamdulillah nafanya nao kazi vizuri. Yes, katika moja na mbili.
Unafanya nao kazi kivipi?
Well, last time nimefanya kazi na RJ the DJ, nyimbo inaitwa Zungusha, aliproduce S2 Kids.
Okay.
Nimetokana baada ya pia kunisikia sema hapa na pale. I really appreciate him, brother Romy Jons popote alipo. Alinifungulia njia sana baada ya kufanya collab ile, na niseme kwamba nilipata time wa kunifollow mastaa wengi kwa wakati mmoja, kwa sababu yes, they loved the song na wakasema kwamba this guy is going to be star, you know.
Okay.
Kwa mimi nikasema sawa, ni blessings za watu wakubwa ambao wamesikiliza records yangu. So na appreciate brother, na alisaidia pia akashoot na video.
Yeah.
Yes, kwa hiyo still bado na mazungumzo naye mazuri, na jambo toka jambo langu analisupport kama jambo la mdogo wake.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi nasema ni blessings kwa WCB, yani simweki tu kama RJ peke yake, sababu yeye ni part ya yes, lakini siko kwa ajili ya kugawa upande, sio niko huku niko pale, no, kwa sababu media nyingi zinanisupport na kila mtu anatoa support yake pale ambapo anahisi kama hapa yes naweza nikamsupport, kwa sababu hata KONDE GANG pia wananisupport.
WCB.
Yes, kwa hiyo kwangu mimi sina matabaka katika kazi yangu, sababu still mimi ni msanii mdogo sana, mchanga sana sana tena sana, na nahitaji support ya kila upande.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kutengeneza chuki sehemu yoyote au kubezi upande wowote, lakini napoona nasapotiwa sana nitabezi sana, nisiposapotiwa sana pia nitabezi nao, kwa sababu mwisho siku nao wata appreciate kitu ambacho mimi nakifanya.
Okay. Kuna sehemu pia nimeona unasema umefanya kazi na rapper kama Young Killer, something like that. Lakini bado mambo hayakwenda sawa vile ambavyo ulitarajia na nini. Hii imekufundisha nini? Kuna moja ya wasanii nishawahi nao interview hapa akaniambia, unajua sisi wasanii wachanga tunakuwa na matarajio yale. Tukifanya ngoma na msanii mkubwa tunakuwa tuna wish labda jamaa ataipromote ngoma na nini, na mimi nitaenda mjini kwa sababu yeye tayari ana mashabiki ambao amewatengeneza.
Yeah. Ndio.
Kwako wewe imekufunza nini?
Kwangu mimi imenifunza kuamini tu kwenye kila kitu ambacho wewe mwenyewe unakifanya. Yani kwa hata kama ukifanya collab na msanii mkubwa zaidi, matarajio usiweke makubwa, kwa sababu mimi hata nyimbo zangu ambazo nimefanya na wasanii wakubwa au ambao nimekutajia baadhi, sikuweza kupata mapokezi kama nilivyotoa, bado natafuta kwa mimi mwenyewe peke yangu.
Yeah.
Yes, ndani ya siku kadhaa ikawa na views wengi namna ile.
Ya kwako imekuwa na mapokezi makubwa zaidi.
Yes, kuliko collaboration. So simaanishi kwamba zilikuwa nyimbo mbovu au zikuenda, zimeenda sana. Lakini kwa upande wa YouTube mapokezi yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo mimi ninachokiamini hapo ni kwamba kufanya kazi kwa weledi na kufanya unavyotengeneza nyimbo zako, unafanya verse kali ambayo hata mtu mwingine akisikia sema dogo amemkimbiza, yani watu wanakuwa na mvutano katika hiyo kazi. Kwa hiyo kwangu mimi pia nilikuwa disappointed pia kwa Brother Nkila, lakini haya, yes, hakuwahi kuposti kabisa, kupromote.
Okay. Hakuwa kupromote kabisa ngoma. Okay.
Yes, na ilitokana tu na sababu ambazo ziko ndani ya uwezo wake. Siwezi kusema nje, ni ndani, kwa sababu ni kitu kidogo tukitokea kwenye video akasema sijapapenda hapa, lakini tulirudi kwa Hanscana akasema mimi tayari ile disk nimeshai format na nimeshafanyia kazi material ya video nyingine, kwa hiyo siwezi kwenda kuchange sehemu hiyo ndogo, sitoweza. Kwa hiyo ikawa tena mvutano bado, nilirudi kwake akanambia yes, kuna kipande hakupenda jinsi alivyokaa, yes, alivyoonekana.
Okay. Kuchange sehemu gani? Kuna kipande kilitakiwa kitolewe? Alivyoonekana.
Kwa ndo hiyo ikawa sababu ya kuto kupromote wimbo.
Ikawa yes, ndio ilikuwa sababu. Kwa hiyo sisemi pia kwa ubaya, naelezea ili umma pia uweze kufahamu kwa nini nimeimba kile kipande.
Ah.
Kwa hiyo nyimbo ilienda sana viral. Ilienda sana viral, lakini nimeliweka tu ili kuweza kuvutia na matukio ambayo nimeimba katika ile nyimbo. Ndio maana nikasema kazi ya sanaa ina uwanja mpana.
Okay.
Yes, hiyo ndo maana yake pia.
So sasa hivi unafanya kazi mwenyewe ama kuna studio yote ambayo inakusimamia, is either management ama chochote?
Siwezi kuita management, lakini ni zaidi ya management kwa sababu naona kama ni familia.
Okay.
Yes, ni my brother. My brother ambaye ameamini kipaji changu, hatufahamiana, hatujawahi kuonana. Lakini ana support kwa moja na mbili, wana recordings, wanajibana bana hivyo, wanafanya video nini, wanajiita True Black. Kwa hiyo niko nao. So hiyo haizuii mtu kama ana nia ya kuwekeza kwangu, akinisikiliza, basi tutakaa mimi na brother na yeye tutengeneza mipangilio na magani ameweza kunichukua na kufanya na kunipeleka mbali zaidi, kwa sababu lengo kuu ni kwenda viral.
Okay. Okay.
Yeah.
So Nino ndo jina lako halisi ama hii ni AKA? Jina lako halisi ni lipi?
Hii ni AKA. Mimi jina langu halisi naitwa Islam Ahmadi Ulenji.
Okay.
Yes.
Nino imetoka wapi?
Nino nilikuwa na brother yangu mmoja anaitwa Kaisoja. Hapo before kabisa niko Mtwara Tandahimba. Yeye ndo alikuwa anatusimamia.
Okay.
Yes, kwa akasema jina lako bwana hilo nilikuwa najiita Planet Diswag. Akasema Planet wako wengi sana. Kwa inabidi jiite El Nino.
Okay.
Nikamwambia okay El Nino, nikakumbuka ni mvua ambazo zinakuwa kimbunga kingi, mabarafu mabarafu mengi, inaweza kanyesha hata siku 3 4.
Yeah.
Akasema kwa unavyoingia kwenye game unaingia kwa mwendo kama huo. Kwa hiyo nikana promote sana El Nino El Nino, lakini watu wakasema hii L ya nini? Wewe jiite tu Nino.
Okay.
Kwa hiyo ikawa watu wameifanya acronym wakaanza kuniita Nino Nino Nino. Nikakubali kwa sababu wao ndo wanaamua kwamba msanii wetu tumpe jina gani na ambalo kwenye midomo yao na sound vizuri. Kwa ni El Nino, sio Nino.
Okay.
Kwa hiyo ishakuwa Nino tena nimelikubali.
Oh, okay.
Ndio hivyo.
Yeah.
Yeah.
So Tandahimba ndo ulikotokea na kulikozaliwa.
Na nilikozaliwa pia hapo hapo. Ndio.
Da umekuja, I mean wazazi wote wako hapa Dar sasa hivi.
Mzazi kwa bahati mbaya na mzazi mmoja.
Ah, okay, poa sana.
Yes.
Baba ndo kabaki.
Baba ndo kabaki na naye harakati zake ni Tandahimba kule kule.
Oh.
Sometimes nafanya town ya.
Okay.
Yes.
So hapa tu ni mishemishe, lakini maisha kabisa kwa maana ile home home nyumbani Tandahimba.
Yeah, lakini tangu 2020 sijarudi tena.
Unazichanga karata hapa hapa.
Hapa hapa kwa sababu yeah, lakini nipo nisijasema kwamba ni masusa watu wangu, hapana.
Lakini 2020 sijuzi tu hapo. Miaka miwili iliyopita.
Nazidi kutengeneza hits nyingi ili siku nikisema bana naenda kuona ndugu zangu basi wanipokee kama mapokezi makubwa, kwa sababu wana love na mimi na mimi na love na wao.
Okay.
Kwa hiyo upendo utakuwa mkubwa zaidi pale nilipoona kwamba mwana mpotevu amerudi, basi itakuwa ni kitu kizuri zaidi.
Yeah. Show ambayo ulipanda hiyo ya Harmonize tulikuwa tunazungumza mwanzoni.
Yes. Yeah.
Ulipataje hiyo platform ama nani ambaye alikusogeza na ukapata hilo shavu? Maana ulitumbuiza pia, si ndio?
Yeah.
Okay.
Kwa Tandahimba bro, me I'm a king.
Ah.
Yes, ni mfalme kabisa.
Kumbe kwa Tandahimba yaani tukitaja Nino sio tu nyumbani lakini ni mitambo unaitawala.
Yeah, ni nyumbani kabisa, mimi ni mfalme pale. Kwa hiyo
Okay. Tayari una fan base hiyo Tandahimba ambayo inakufahamu.
yes, ni kubwa brother. Yani siwezi nikazungumza sana hilo.
Ah.
Nadhani tu siku ambayo nitakuwa na event yangu nitawalikieni SnS.
Okay.
Basi mweze kufika mnisupport mdogo wenu muone namna ambavyo nalipelekesha lile jiji.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni lazima, yani hiyo utoki, yani kwamba lazima huyu awepo. Ya kwa sababu unaangalia upcoming nani tumuite. Mimi kwa nimestay tu huko nimepoa, najua tu hakika mimi lazima nipande kwenye jukwaa. Lakini cha kufurahisha zaidi hata wale mbuzi wa kafara mimi ndo nilitafuta.
Wale mbuzi ambao walichinjwa ile siku?
Mimi ndo nilitafuta bwana.
Ah?
Wala wazee nipakia sana kwenye bodaboda, niliwafuata sana vichochoroni na kuwaleta kwenye ile sehemu.
Hebu kwanza tupe kidogo story ya mbuzi kwa sababu tuliona tu mbuzi wamechinjwa pale na nini.
Mzee, mila zinaruhusiwa, mila na desturi, yes, obviously Harmonize ya kufika muda mrefu nyumbani.
Kimila tunafahamu, yes.
Kwa hiyo unapokuja wazee wana namna zao ambavyo wanampokea mtoto wao. Kwa hiyo haikuwa kwa ubaya, kwa namna gani ambavyo watu wengine labda litafsiri.
Okay.
So lazima kafara zifanyike kuja kumpokea mtoto.
So waliokutuma ni wazee ama ni Harmonize mwenyewe? I mean, nataka kuelewa nani au kile timu ambayo ilikuwa inaandaa.
No, ni cabinet. Yes. Yeah.
Kwa ndo pale mbuzi wakachinjwa nini, damu zikapakazwa.
Watu wakafanya mazingira yao hivyo.
Ni utamaduni wa watu wa Mtwara.
Yeah, obviously matambiko yale tunaita.
Okay.
Yes. Kwa lazima afanyike.
Okay.
Yeah.
Kama unamweka vizuri kijana. Wow. So baada ya pale ndo show ikafanyika ukapanda kwenye stage.
Yes, nikapanda kwenye stage na kitu ambacho nakumbuka zaidi, ile show mimi ndo nilikuwa msanii wa kwanza upcoming kufunguliwa kwenye kile kituo cha TV kuonekana live.
Okay.
Yes, yani mimi ndo nilikuwa wa kwanza kwa sababu vibe ndo ilikuwa, yes, vibe ilikuwa limepoa, right?
Kwa wengine walikuwa wana perform ila hawaonyeshi live.
So wakasema waliposikia tu Nino walishangaa vibe linakuwa kubwa.
Ah, okay.
Mbona wanashangaa pandisha live na nini?
Meimba kidogo tu watu wanaitika, natembea nao. Natamani uone show nzima. Pale nimeweka kipande tu pale mwanzoni, yes, natamani mtu aone show nzima.
Yeah.
Na kuna siku nitaipost show yote kwenye YouTube account yangu sababu ninayo. Kwa hiyo nitaipost watu waone vibe ilikuwaje. So niliperform mara ya kwanza na mimi ndo nilifunga tena mara ya pili.
Ukarudi tena.
Nilifunga show.
Oh.
Yes, kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni baraka. Ilikuwa ni baraka kwa sababu hata watu ambao wanatafsiri vibaya, Nino anawasema vibaya Konde Gang, no, mimi simsemi vibaya mtu yoyote. Kile ambacho nakifanya sikuwa na nia, wale ni my brother bwana. Na sio tusoko wadogo.
Yeah.
Hakuna namna mimi ningeweza kufanya kama sio kupita kwenye mgongo ule wa brother yangu. Yeye ni kaka yangu still. Sina ubaya naye, sina kinyongo naye cha namna yoyote. Kwa hiyo popote pale alipo Harmonize, hata akinisikia, nimefanya vile sikuwa na maana ya kumkejeli au kumsema kwa ubaya.
Okay.
Yeye ndo amenipa mimi mashabiki wengi sana ile ule usiku alinifollow watu karibia 8,000. Yes, kwenye Instagram baada ya kusema tu lile neno, right?
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi ni baraka, niliongeza watu, niliongeza wafuasi. Umeelewa vizuri bro. Kwa hiyo kwangu mimi mtu asitafsiri kwa namna yoyote vile kwa ubaya.
Yeah.
Yes, kwa sababu si ni familia still. Yeah.
So huu ni king wa Tandaimba. Tandaimba inamuelewa tayari.
Right.
Kwa hiyo sasa hivi anachokitafuta ni kuitafuta mitaa mingine Tanzania nje na Tandaimba.
There we know.
Tandaimba biashara iko vizuri.
Ile imeshaisha muda wote yani.
Au sio? Sawa, nataka kidogo tutupe kuhusiana na wimbo wako ambao umeutoa, ni mpya bado natafuta. Unasema umerekodi muda mrefu sana.
Yeah.
Wala hata verse moja labda.
Nimetoka zangu nyumbani Mtwara Tandahimba, ndugu na majirani wameprove Nino najua kuimba. Ile kufika mjini wanyama kibao tembo simba, ili uweze kuwini unabudi uanze kuwawinda. Ghafla halina geuka taiti, kama nauza maji wakati wa masikana, dumu moja 5,000 samtauzaje? Najipa moyo fight, siwezi give up, ulingoni sijapigana, vipi niage mashindano? Yeah. Imeshaisha kodi kwa yule mchizi aliyenipokea, na kuna maneno chini chini keshaanza kuyaongea, eti sina hata mia inashinda hata sabuni ya kuogea, na kibarua ni nyasi talizisha motea, na nashukuru panga sina ningekata tamaa, maana kuna nenipenda mi zaidi ya njaa. Mchana nishinde naye, siku nilale naye, furaha naitongoza ila inanikataa. Nashukuru panga sina ningekata tamaa, maana kuna nenipenda mi zaidi ya njaa. Mchana nishinde naye, siku nilale naye, furaha naitongoza ila inanikataa. Tusimalize utamu.
Yo, anaitwa Nino. Bwana, umesikia uandishi eh?
Yeah.
Nilikwambia mwanzoni, jamaa ana uandishi fulani wa kiutu uzima sana. Mimi napenda sana namna ambavyo unaandika, napenda melodies and I'm very sure sasa hivi game imekuwa nyeupe sana.
Shukran sana. Shukran sana.
Wasanii underground hawatoki kwenye label kubwa wala nini na wanatusua, mambo yanaenda, au sio?
Yeah.
So nasema maybe mwaka huu 2023 unaweza kuwa ni mwaka wako mzee wangu, kwa sababu unaona the future is bright, mziki mzuri, sioni sababu yoyote ya kufeli kwa sababu tayari una talent kubwa, unaandika mwenyewe ngoma zako.
Nashukuru sana baba. Asante sana. Yeah, kabisa andika mwenyewe.
Yeah.
Na nadhani ungepata muda kusikiza playlist zangu, ungesema yes.
Nimesikiliza ngoma kadhaa, I think itabidi nitege sikio pia kwa ngoma zingine zote nimalize.
Aha. Okay, sawa sawa.
Yeah, but so far so good, nimependa nilichokiona mzee.
Asante sana bro.
All the best mwanangu, ilikuwa poa sana kuwa na wewe hapa.
Shukran sana.
Neno lolote kwa wanatandaimba, lakini pia mashabiki wapya ambao utawapata leo hapa pia.
Mimi niseme tu kwamba nahitaji support yao sana na wasipende kuniweka kwenye makundi makundi kwamba sitaki kabisa mara, yes, obviously, yes.
Utaki matabaka, of course sio mazuri kwa sasa hivi, yatakuharibia. Yeah.
So mimi nafanya kazi kama mimi mwenyewe na napenda kuona watu wengi wakuja kufanya kazi na mimi pia. Yes, kama ni kuwekeza kufanya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo wasinigawe kwenye makundi, wapende muziki wangu, wanisikilize sana, watapata kitu kikubwa na kizuri, chakula cha masikio na macho.
Okay. Yeah.
Yes.
That's right. Page zako za Instagram, Twitter, Facebook.
Instagram kote kote natumia Nino_TZ.
Nino ya Kiswahili yani.
Yes, Nino.
NINO
Yes, underscore TZ.
TZ.
Yeah.
Okay, hata YouTube pia hivyo hivyo ni Nino TZ.
Yeah, kabisa.
So nenda katazama nyimbo zake, lakini pia wimbo huu bado anatafuta, nimeweka link hapo kwenye description. So ukibonyeza hiyo link moja kwa moja inakupeleka kwenye channel yake, utaweza kuangalia na kusikiliza ngoma zake zingine zote. Alright, mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much for watching. See you guys next time.